I've missed you so much.
Megan, what are you doing?
Maybe I can come in.
This is what happens when you break the rules.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia moja kwa moja na kwenda kuvunja vunja episodi ya 5 season ya pili ya TV show moja ya kibabe inayoitwa From. Na kiuhalisia episodi ya 5 haikuwa na mambo mengi sana, ila nitakupa hinti za hapa na pale ambazo zitakusaidia sasa kujua vizuri ulimwengu wa TV show ya From. Na vile vile pia cha kuongezea ni kwamba sasa hadi sasa tumeanza kuvunja vunja umeona season ya 4, na jana au juzi hapa nifanikiwa kuvunja vunja episode ya kwanza season ya 4 ya TV show ya From. Na taratibu katika season ya 4 tunaanza kupata majibu fulani hivi umeona ya maswali ambayo tulikuwa tukijiuliza kuanzia season ya kwanza, season ya pili na season ya tatu. Na je, sasa episode ya 5 season ya pili ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Na ishu ya kwanza kabisa tuanze kumzungumzia Jade, na kama tulivyoona katika episode zilizopita kuanzia episode ya kwanza hadi ya 4 hadi sasa, tunatambua kitu kimoja kwamba Jade ana maswali mengi sana kuhusu hii Symbol, yani Symbol inamaanisha nini, na vile vile pia sasa umeona hii Symbol aliiona kwenye kitabu fulani hivi, na kitabu kilikuwa kimilikiwa na jamaa mmoja hivi anaitwa Christopher. Kwa hadi sasa yani jamaa alikuwa akichimbua vitu, yani kumjua Christopher ni nani, na vile vile pia sasa kujua hii Symbol inamaanisha kitu gani. Na vile vile pia sasa umeona katika episode ya 5 tulimuona Jade sasa alianza kumuona Christopher, na Christopher akaanza kusmile fulani hivi, na akaanza kuona Symbol sasa ile ikianza kutoa damu. Kwa bila shaka sasa ni ishara moja kwamba hii Symbol hii umeona ina uhusiano fulani au ina ushu fulani hivi umeona za umwagaji damu. Na uhusiano wa hii Symbol sasa pamoja na umwagaji damu tutajua vizuri kabisa umeona katika season ya 3. Na vile vile pia sasa uhusiano uliopo sasa kati ya Christopher umeona pamoja na jamaa wetu anaitwa Jade tutajua vizuri kabisa katika season ya 3. Ila jua tu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Jade pamoja na Christopher pamoja na hii Symbol. Na kwa upande mwingine pia yani umeona ili Jade aweze kufanikiwa kupata information zaidi umeona kuhusu hii Symbol, ilikuwa lazima sasa mtafute huyu mchizi anaitwa Victor, kwa sababu tunafahamu kitu kimoja kwamba Victor umeona ameishi ndani ya Gambush kwa zaidi ya miaka 40, na jamaa sasa alikuwa akijua siri nyingi sana umeona kuhusu hii sehemu. Na tunaona hapa sasa Victor anamwahidi kitu kimoja kwamba okay, ukifanikiwa umeona kuipiga hii nyimbo hii kwa kutumia violin hapa umeona, basi bila shaka nitakuelezea vizuri kabisa umeona kuhusu Christopher pamoja na hii Symbol. Na kwa bahati nzuri tunaona hapa umeona Jade anafanikiwa kupata information muhimu kuhusu Christopher, na atambua kitu kimoja kwamba Christopher alikuwa ni mtu mmoja poa sana ndani ya Gambush, yani shoti alikuwa anapenda kuwafurahisha watu umeona kwa kutumia hivi vinyago hivi. Ila kwa bahati mbaya sasa tangu Christopher aanze kuiona hii Symbol taratibu sasa tabia yake ilianza kubadilika, umeona akaanza kuwa mtu mbaya. Kwa inavyoonekana kuna uwezekano mkubwa kabisa umeona Christopher maybe akawa ameua watu ndani ya ulimwengu wa Gambush. Na je, sasa mchezo wetu Jade huyu umeona baada ya kuiona hii Symbol naye pia atabadilika na kuwa mtu mbaya kama Christopher? Ila kwa bahati mbaya hadi sasa hatujapata majibu haya maswali, ila nadhani sasa kuanzia season ya 4 maybe tunaweza tukapata majibu mbalimbali. Na katika hii scene tutambua kitu kimoja kwamba hii gari umeona ambayo Victor alikuwa akiipenda, alikuwa amekaa juu yake, ni gari ambayo sasa waliingia nayo umeona wakiwa pamoja na mama yao umeona alikuwa akiitwa Miranda. Na vile vile pia tutambua kitu kimoja kwamba hii nyimbo hii umeona ya violin umeona ambayo Jade alikuwa akipiga ni nyimbo ambayo Miranda mama yake Victor alikuwa akimuimbia. Na story nyingine muhimu kabisa ambayo nimeiona katika TV show au episode ya 5 ni story ambayo inamhusu Tabitha. Umeona mpaka hapo? Na kama tulivyoona katika episode zilizopita, Tabitha taratibu alianza kuona watoto fulani hivi ambao wamevaa nguo nyeupe yani. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapo umeona anaamua kutengeneza mnara fulani ili kuwaita wale watoto ndani ya ile pori. Kumbuka sasa umeona mnara kama nilivyosema mwanzo kabisa katika episode zilizopita ni kwamba mnara umeona una Symbol fulani muhimu sana ambayo tutaona vizuri kabisa umeona mwishoni kabisa mwa season ya pili kama sikosei. Yani mnara pamoja na watoto ni kama ufunuo fulani hivi wa mambo fulani muhimu muhimu ambayo yatatokea katika maisha ya Tabitha. Umeona mpaka hapo? Na ufunuo sasa tutaona vizuri kabisa katika episode ya mwisho ya season ya pili, ila season ya tatu sasa tutaanza kupata majibu fulani hivi umeona kuhusu mnara pamoja na watoto. Ila kwa sasa jua kabisa kwamba hii storyline ambayo tunaona hapa ya Tabitha ni moja ya story muhimu kabisa katika TV show ya From. Na watoto walikuwa wakitamka maneno fulani hivi ANGHKOOEY, ANGHKOOEY, na je sasa ANGHKOOEY maana yake nini? Umeona mpaka hapo? Na kama ulicheki episode zilizopita nilielezea ANGHKOOEY maana yake remember, ni kumbuka. Na je sasa Tabitha alitakiwa akumbuke vitu gani hasa? Na baadhi ya kumbukumbu sasa umeona kuhusu ya mambo ambayo yalitokea watoto tunaweza kuwapata sasa katika Mwisho wa season ya 3. Na storyline inayofuata ni storyline ambayo inamuhusu Rando, na kiuhalisia hii scene ya Rando hapa ilikuwa ni scene moja kuogopesha kinoma yani. Yani kwa sababu sasa ingawa mchezo wetu Rando alikuwa yuko ndani ya basi, alikuwa yuko safe kutokana na uwepo wa talisman, ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona ili basi lilikuwa lina pazia kwa kiasi kwamba sasa haya madubwana haya umeona alikuwa akimuona Rando, na vile pia Rando alikuwa na uwezo wa kuyaona haya madubwana, na tuliona hapa kulikuwa kuna exchange fulani ya maneno umeona kati ya Rando pamoja na haya madubwana. Kwa hiyo ni kwamba sasa usiku mzima ni Rando alikuwa hawezi kulala yani. Na hapa kidogo taratibu ndo tukaanza kuona self control ya Rando, kwa sababu hadi sasa tunafahamu kitu kimoja kwamba Rando ni mtu mmoja wa hasira hasira sana mwana katika ulimwengu wa TV show ya From. Na tuliona hapa sasa bado bwana yakawa anampush Rando kwa vipi njoo tupambane, ila kwa bahati nzuri tuliona Rando hapa akaamua kujicontrol na akashindwa kabisa kuufungua mlango. Na kwa upande mwingine pia ni familia ya Matthew, yani huyu jamaa anaitwa Jim pamoja na mkewe anaitwa Tabitha, walimind kinoma ni baada ya kusikia kwamba yani Sarah alikuwa akiishi umeona ndani ya mji wa Gambush, na vile pia sasa alikuwa yuko protected na ujamaa huyu anaitwa Boyd. Umeona mpaka hapo, yani kama tulivyoona katika season ya kwanza Sarah alitaka kumuua mtoto wao anaitwa Ethan, kwa hicho kitu sasa kilisababisha mtafaruku mkubwa sana umeona kati ya Boyd pamoja na Jim pamoja na Tabitha. Ila baada kabisa tuliona kwamba Ethan sasa umeona ingawa alikuwa ni mtoto mdogo, ila alikuwa shupavu kinoma, akamuomba babake mzazi anaitwa Jim kama vipi yani amkutanishe na udada huyu anaitwa Sarah. Na tuliona hapa Ethan umeona alimponda kinoma yani Sarah akamwambia wewe ni monster yani, na umeona mpaka hapo, na akasema yeye sasa hawaogopi hawa monsters yani. Kwa hiyo unaweza kusema kitu kimoja katika episodi ya 5 taratibu tulianza kuona sasa umeona wakazi wa Gambush taratibu walianza kumtenga huyu mdada anaitwa Sarah. Na tuliona hapo kwa mfano kuna sini moja ambayo tulimuona Elgin alikuwa akiongea na Sarah ndani ya kanisa. Umeona mpaka hapo, na Elgin alikuwa amefurahi furahi kumuona Sarah, ila kwa bahati mbaya sasa baada ya Sarah kumwambia kwamba kama anahusika na kifo cha kaka yake, Elgin taratibu hapa akaanza kujitenga. Na vile vile pia tuliona hapa baada ya Sarah kwenda katika nyumba yake ya zamani kwa nia za kuchukua vitu fulani hivi umeona ambao vilikuwa ni vya kaka yake, na tuliona wakazi wapya wa nyumba wakaanza kumkaripia fulani. Na vile vile pia tuliona hapa umeona baada ya Sarah kwenda ndani ya diner umeona kuchukua vitu fulani kwa ajili ya familia yake, tuliona hapa pia Kenny baada ya kuja yani akaanza kuvunja vunja vitu. Kwa hiyo tunaweza kusema kitu kimoja kwamba katika episode ya 5 yani Sarah alikiona cha mtema kuni. Ila kwa upande mwingine pia Jim alikuwa na mtazamo tofauti kabisa kuhusu Sarah. Yaani aliamini kitu kimoja, ndani ya Gambush kuna nguvu fulani za giza ambazo sio za kawaida ambazo zinawabadilisha watu umeona na kuwa wanyama yani. Kwa Sarah yani ni mtu mmoja poa, ila kwa bahati mbaya nguvu za giza ambazo zinaishi ndani ya Gambush zilimbadilisha na kuwa mtu mbaya. Na hii issue sasa ni issue ambayo yani inaendelea yani umeona kuanzia season ya pili mpaka season ya 3. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo tutaviona yani umeona katika season ya 3. Especially mchizi wetu huyu anaitwa Elgin. Na vile vile pia katika episode ya 5 tutambua kitu kimoja kwamba Mariel rafiki wa Christy huyu alikuwa ni drug addict. Sasa hii character hii umeona au tabia ya kuwa drug addict itaplay part fulani hivi katika season ya 3. So kwa ujumla episode ya 5 haikuwa na mambo mengi sana, ila kitu muhimu kabisa cha kuangalia ni story sasa ya Tabitha pamoja na Jade, kwa sababu story ya Tabitha pamoja na Jade sasa ndio ambayo itatupa conclusion fulani hivi ya season ya pili. Ila season ya 3 sasa ndio tutaingia deep zaidi, yani kupata connection gani iliyopo umeona kati ya Jade pamoja na Tabitha, yani story fulani muhimu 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 kinoma yani. Na kwa review sasa ya episode inayofuata tukutane tena kesho. Stay tuned.